I'm your boy Tanda, the man of the people, by the people, for the people. Mchongo ni kwamba kama bado hujawahi au huja subscribe TZ Time Online TV ni rahisi sana. Naenda katika uwanja wa YouTube, andika TZ Time Online TV, basi mara moja itapia katika kiganja cha simu yako. Subscribe mara moja, sogea pembeni pale, angalia kile kialama cha kengele, click mara moja, basi zile exclusive nzuri za kibabe, yani zile moto moto, TZ Time Online TV ndio unakuwa unazipakua na zinakuwa ni halali yako kabisa. Sasa ni nini tunachokuletea leo? Ni wale matajiri wanne ambao kiukweli wameishika Tanzania, wameifanya na kuwa juu, lakini wanapeperusha bendera yetu bwana. Sasa ni nani na nani ndo wanayekamata nafasi hizo? Nitawaletea 4 mpaka 1 imeshikwa na nani na nani kakamata pale. Sasa TZ Time Online TV ndio inakuwa inakupa habari zote moto moto, unakuwa unapata vitu vya kijanja kama hivyo na mambo yanakuwa yanaenda mukide. Sasa nafasi ya 4 imeshikwa na Reginald Mengi. Reginald Mengi tutakumbuka huyu ni ana makampuni ya IPP, lakini pia tunajua kwamba hatuko naye tena duniani. Ni mmoja wa watu ambao walikuwa ni wapambanaji sana sana sana, lakini pia alikuwa akijitoa katika jamii, amekuwa akitoa michango mikubwa sana, kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa na serikali inajivunia uwepo wa Reginald Mengi. Sasa huyu bwana kama nilivyosema anamiliki makampuni ya IPP na utajiri wake ni dola za Kimarekani milioni 560. Ni Reginald Mengi huyo ambaye ni Mchaga, Tanzania Mchaga, ambaye kwa sasa hatuko naye tena duniani. Nafasi ya tatu imeshikwa na Said Salum Bakhresa. Huyu ni Mtanzania ambaye amezaliwa Zanzibar huko. Sasa huyu anamiliki utajiri wa dola za Kimarekani milioni 575. Sasa makampuni anayomiliki Azam TV, of course kuna vitu vingi sana ambavyo anamiliki. Pia anamiliki klabu ile ya Azam na nini na vitu kama hivyo hapo. Sasa ni Said Salum Bakhresa na utajiri wake ni dola za Kimarekani milioni 575. Nafasi ya pili imekamatwa na mtaalamu mtu mzima Jibaba Rostam Azizi. Rostam Azizi huyu kampuni anayomiliki ni kampuni ya Vodacom na vingine vingi sana. Sasa huyu utajiri anaomiliki ni dola bilioni 1, dola bilioni 1. Huyo ni Rostam Azizi. Na nafasi ya kwanza imeshikwa na mtu mzima mwenyewe anayetokea Singida. Sasa mwingine ambaye aliwahi kuwa mbunge wa Singida na akafanya mambo makubwa sana kwa raia yake wa Singida, na naye najua unajua kwamba ni Mohamed Dewji. Mohamed Dewji huyu anamiliki pia klabu ya Simba na utajiri wake ni dola bilioni 1.3. Mohamed Dewji ndo ameshika nafasi ya kwanza. Sasa habari zote hizi unakuwa unazipata kupitia TZ Time Online TV, ndio inakuwa inakuletea mambo yote kabisa kama hivi. Sasa mchongo ni kwamba kama bado hujasubscribe TZ Time Online TV ni rahisi sana, nenda pale subscribe mara moja, bonyeza kikengele kile na unakuwa unazipata zote vizuri kabisa. Nipe maoni yako, comment, like, nieleze ni kipi ambacho unahitaji tukuletee, na sisi tutakuwa ni wafuatiliaji wa kukuletea zile habari zako zote kabisa ambazo unazipenda. Ni TZ Time Online TV ndio inakuwa inakupa habari zote hizi, na anayekuletea maneno mazuri kama haya ni Tanda, the man of the people, by the people, for the people.